Nimerudi tena kuwapa habari nyingine, nimekuja na habari mpya. Maana simu zimekuwa nyingi sana jamani. Napigiwa simu kila siku nilete story nyingine. Yaani usione inakuja hapa ukajua najitungia story, hapana. Ni simu, watu wanapiga simu. Jamani dada, tunaomba utupe story, utufundishe tena. Nilikuja mara kwanza kwa story kwamba utamjuaje mwanamke wako ametoka kutumika. Nikaja na story nyingine kwamba ni vipi utaweza kumridhisha mwanamke, mwanaume uliye na kibamia au hata usiyekuwa na kibamia. Unaweza ukawa huna kibamia lakini kufanya mapenzi hujui, akakuzidi hata aliyekuwa na kibamia. Nikaeleza na watu bado wamepiga simu, dada tunaomba utuelezee ni vipi utaweza kumridhisha mwanamke wako na akaridhika na ukajua kabisa kwamba mwanamke wangu ameridhika. Kwa nimekuja hapa niwaeleze ni jinsi gani utamtambua mwenza wako akiwa ameridhika na tendo. Katika hayo mambo tuna ujanja mwingi sana wanawake. Sio kila mwanamke ataridhika binafsi, yani kutoka moyoni kwamba ameridhika. Kuna wengine ni waizi, muwe makini jamani. Hasa wanawake sisi tunaopata wazee. Yaani tuongelee wazee na wanaume wenye vibamia. Hao watu wawili. Mzee ndio anaweza akawa ni mzee lakini shughuli yake ikawa nzuri tu na mwanamke akaridhika. Lakini kuna mzee mwingine hamna kitu, na unajua kabisa wanaume wanazeeka ndio. Anaweza kazeeka kwa nje huko lakini sehemu zile hasizeeki. Na kama ana hela basi amekwisha. Sisi wanawake tuna njia nyingi sana za kutafuta hela. Naweza nikaenda kwa yule mzee nikafuata hela au nikampenda tu binafsi, lakini katika kumpenda asiniridhishe, au akawa na hela asiniridhishe. Kwa mimi nikawa nimefuata hela. Na ili kumridhisha kwamba jamani kazi anayoifanya pale, maana mwanaume huwezi ukafanya naye mapenzi ukaonyesha hali ya kutokuridhika, anaweza akajisikia vibaya au akajisi hafanyi chochote. Inatakiwa unamdanganya. Yaani hata kama hujaridhika unatumia mbinu. Sisi wanawake tuna mbinu zetu. Unakuta mwanamke lingine linalia kitandani, analia, unajua hapa nafanya kazi. Sasa wanaume wenye vibamia sana, achana wazee. Mwanaume ana kibamia, mwanamke analia, anaona kama anakunwa, kumbe hamna kitu. Jizi. Na shoga yangu mimi hapa yuko hapo Tabora, ananipigia simu kila siku, kapata mwanaume ila ni mzee, na huyo mzee amrizishi, na yeye ni mke wa mtu. Kwa hiyo ni kama buzi lake. Kwa hiyo yule mwanamume anafurahi, anaona kama mwanamke anamridhisha. Maana huyo mwanaume alikuwa na mke wake, mke wake alimkimbia kwamba mwanaume huyo hamna kitu. Lakini rafiki yangu baada ya kupewa story, maana walimsanua kwamba huyu mke wake aliondoka kwa story hii na hii. Kama unataka kula hela pale, wewe jifanye kama anakuridhisha. Kila utakapoenda naye kwenye tendo, yani wewe piga kelele zote, yani onyesha kama anakukuna, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo ndugu yangu anajilia hela pale. Na huyo mwanaume ni ana hela na mashamba. Kila siku anafanya kazi ya kuuza mashamba. Kila anachotaka rafiki yangu anapata. Kwa sisi wanawake ni wajanja sana. Hasa kwa sisi wanandoa. Siwezi kumwambia mume wangu kwamba uniridhishe. Nitakuwa nimemkosea sana. Na uwezo kumwambia mwenza wako hujaniridhisha au ufanye vizuri, ufanye nini, ila utajikaza tu au utatumia mbinu zozote kuonyesha kama anakuridhisha, kumbe hakuridhishi. Lakini hiyo inakuwa sio nzuri. Mimi napenda mtu kama hajakuridhisha unamwambia, au mnaweza mkapumzika. Kuna ile mnaifanya mara kwanza mkapumzika. Kuna wanaume wengine wakishafanya mara kwanza, jamani, tayari usingizi. Ukiona amelala, muamshe, anza upya. Hujalizika. Huyo ni mume wako, achana na madanga. Huyo ni mume wako. Anza taratibu. Wanaume ni wadhaifu. Wanaume hata ukianza tu kumkisi kidogo tu tayari wajumbe wanaanza kusimama. Hujalizika, unajua, mwache apumzike. Akishapumzika, muanze wewe, sio yeye akuanze. Usitegemee kwa kuna wanaume wengine hawaanzi jamani. Wengine akipiga kimoja chali, amelala hujamwanza basi. Lakini ukimwanza pale, sina imani kama ataanza kuambia nimechoka, sio ni lazima naye atainuka, hata kama amechoka, atajitahidi. Ili mradi tu ulizike. Yaani yale mambo yanatakiwa kila mtu alizike. Usipolizika wewe ndio unapata tabu, unaanza kuchepuka, unaanza kuhangaika, mimi mwanaume wangu hivi. Unajijua hujalizika, mwanaume wako bado yupo, huyo ni mume wako, sio mchepuko wako. Mwambie. Kama unaona aibu kumwambia, mwache.
Apumzike. Akishapumzika, msimalize hata lisaa, muanze tena wewe, hata kama hujui kumwanza mwanaume. Maana hilo somo na yenyewe inabidi nije nalo. Kuna wanawake hawajui kuanza wanaume zao. Jamani, sio kila siku wewe utaanzwa. Kuna kipindi inabidi wewe muanze mwenzako. Sio mwanaume kila siku akuanze. Ndio mnafanyishwa mapenzi huko huliziki, kwa sababu kila siku anaanza mtu huyu mmoja. Huyo hajatuma wewe kukufanyisha mapenzi. Hapo mmeenda wote, mnatakiwa mfanye kwa pamoja kwa sababu wote mnapendana. Sasa ukimtegemea mtu mmoja, kuna siku wewe huna miemko kakuanza. Kwa wanawake wengine hawawezaki kufanya mapenzi eti kisa yeye hajisikii. Hiyo sio nzuri tena, hasa kwa mwanandoa anakufundisha. Usije hata siku moja ukajifanya ujisikii kufanya mapenzi. Yaani hata kama ujisikii, fanya vyovyote unavyoweza. Basi kama ulikuwa unabinjuka serekasi serekasi sijui serekasi mia sijui unaenda huku, tulia. Piga kifo chako cha mende, mtu alizike basi. Ni marufuku kumnyima mume wako unyumba. Hata huo umechoka vipi. Kitu kitachokufanya usimpe unyumba mume wako ni period tu. Lakini sio eti siku hiyo ujisikii kwa mume wako. Unaanzeje kwanza ujisikii? Sawa, kuna muda mwili unakuwa yani hautaki, labda sijui inakuweje, hali hiyo ndio kila mtu anapitia, lakini huwezi ukamnyima mume wako nyumba hata siku moja. Siku hiyo tu umekaa umeona uelewi, jamani, unamwanza bwana yako. Hadi yeye mwenyewe anashangaa kwamba mke wangu amekuweje. Sio kila siku yeye akuanze, hapana. Yaani hiyo anachoka. Sasa nitakuambia ni jinsi gani mwanamke au mimi mwanamke nikilizika na kuwaje, kwa sababu kuna watu wanaonekana hawajui wanawake zao wakilizika wanakuwaje. Na maana wenyewe wakifanya tu, kila mtu anafanya mambo yake, kama wakuoga ataenda kuoga, na hawaulizaji. Jamani, muwe mnaulizana. Usimuonee aibu mume wako, usimuonee aibu mke wako. Unamuuliza vipi mama au vipi baba, umelizika? Akikwambia ndio, basi mnaendelea na shughuli. Akikwambia hapana, mnaendelea. Kwani shida iko wapi jamani? Mnaonea, yani mtu anawezaje kumuonea aibu mtu wako? Umekaa naye miaka mingi, unawezaje kumuonea aibu? Kwa sisi wanawake, ukitaka kumjua mwanamke ameridhika, unaweza ukafanya naye mapenzi mwanamke, ile umemaliza mwanaume umemwaga, labda mwanamke unakuta ameshalala usingizi muda mrefu. Yaani ujue huyo ujue ameridhika. Yaani hajaongea chochote. Hapo hapo umemaliza, hapo hapo usingizi. Kuna wengine tuseme wanazimia. Yaani anakuwa amezimia hajazimia. Ila anakuwa amekaa kama amezimia fulani hivi. Ujue mwanamke ameridhika. Ukiona mwanamke tena hakupi ushirikiano, yani kama ule wa mwanzo, mnatupa huku manguo wapi sijui nini na nini, ametulia tu mpaka unamaliza, huyo mwanamke wako ameridhika. Lakini ukiona mwanamke mwingine unaendelea naye anaendelea, alafu baadaye ukaja kuacha wewe, ujue mwanamke wako hujamridhisha. Na watu hawaongei. Asilimia nyingi mimi siwezi kuongea. Kwa wengine wanaongea kwamba mimi sijaridhika, lakini kwa wanawake wengine hawaongei. Anaweza akakaa na upwili wake, anaweza akasubiri kesho. Ila inatakiwa unazungumza, mume wangu mimi hujaniridhisha leo, sijaridhika. Mke wangu mimi leo sijaridhika. Lakini hasa sisi wanawake ndo huwaga haturidhiki. Mimi wanaume sina imani kama mwanaume anakuwa haridhiki. Ila wanawake hasa tunakuwa haturidhiki na tunaogopa kuwaambia wanaume zetu kwamba hatujaridhika. Inatakiwa turidhike na tuwaambie wanaume zetu nimeridhika, sijaridhika. Nitakuja na somo lingine. Ni vipi unaweza kumuanza mume wako au mpenzi wako? Sio kila siku uanzwe wewe tu.